Habari, leo ningependa tujifunze kuhusiana na magonjwa ya zinaa. Pengine umewahi kusikia magonjwa ya zinaa lakini haufahamu magonjwa ya zinaa ni nini na yanasababishwa na nini. Sasa haya sisi tunayaita ni sexually transmitted infections au sexually transmitted diseases. Kwa hivyo magonjwa ya zinaa ni magonjwa yote ambayo njia yake kuu ya kuambukiza ni njia ya ngono zembe. Kwamba magonjwa yote ambayo yanasababishwa au njia yake ya kuenea ni ngono zembe ndo tunayaita sexually transmitted diseases. Na magonjwa haya yapo ya design nyingi, lakini pia yanasababishwa na vimelea vya magonjwa tofauti tofauti. Yapo magonjwa ya zinaa ambayo yanasababishwa na bakteria, lakini yapo ambayo yanasababishwa na virusi, yapo ambayo yanasababishwa na parasites. Kwa hivyo tunayo mengi. Mengine pengine umewahi kuyasikia na usifahamu kama haya ni magonjwa ya zinaa. Pengine unajua tu kaswende na kisonono, lakini yapo mengine mengi. Sasa kabla sijakutanabahisha vizuri kuhusiana na haya magonjwa ya zinaa, leo napenda tuyazungumzie haya magonjwa ya zinaa kwa mwanaume peke yake. Yaani mwanaume anaweza akapata magonjwa gani ya zinaa? Alafu Mungu akituafikisha siku nyingine tutazungumzia pia kwa mwanamke. Kwa hivyo magonjwa ya zinaa kama nilivyokueleza pale mwanzo kwamba ni magonjwa yote ambayo yanakuwa njia yake kuu ya kuenea au kuambukizika ni njia ya sexually transmission, kwamba ni njia ya kujamiiana. Na hapa tuna njia hii kujamiiana tunamaanisha ni unprotected sex, kufanya ngono zembe, kushiriki tendo au kujamiiana bila kutumia kinga yeyote. Kwa hivyo ukifanya tendo bila kutumia kinga yoyote na ukapata maambukizi kwa njia hii, hilo gonjwa utakalolipata tunaliweka katika group la sexually transmitted disease au sexually transmitted infections. Sasa wanaume wana magonjwa kadha wa kadha na tutaeleza moja baada ya jingine, lakini sasa hivi ningependelea tuangalie kwa ujumla kwamba ni sababu gani hatarishi, ni mtindo gani wa maisha ambao ni hatari unakufanya wewe mwanaume uweze kupata magonjwa haya ya zinaa. Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni hatari mwanaume ukiwa nayo inakufanya upate magonjwa haya ya zinaa, ya kwanza kabisa ni ngono zembe. Ngono zembe maana yake ni kwamba wewe kujamiiana bila kutumia kinga ya aina yoyote. Au njia nyingine, tabia nyingine hatarishi ni multiple sexual partner, kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja au kuwa na mpenzi ambaye yeye ana wapenzi wengi. Kwa hiyo ni multiple sexual partner au partner with multiple sexual partners. Kwa hiyo hizi njia mbili ni njia hatari zaidi ambazo zitakufanya wewe mwanaume uwe katika uhatari wa kupata magonjwa haya ya zinaa, kwamba kushiriki tendo bila kinga ya aina yoyote, lakini pia kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja au kuwa na mpenzi ambao ana wapenzi wengi. Lakini si hivyo tu, tabia nyingine hatarishi ni wale wanaume ambao wanaingiliana wao kwa wao, men who sex with men. Inakuweka pia wewe katika uhatari ya kuweza kupata haya magonjwa ya zinaa. Lakini tabia nyingine hatarishi ni poor access to health care. Kuwa na tabia ambazo zinakufanya wewe unakosa uweredi wa kupata huduma za afya, either iwe huna tabia za kwenda hospitali au kituo cha afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, lakini pia kuchelewa kupata matibabu au kutokumaliza matibabu, hii nayo inakuweka wewe katika uhatari wa kupata magonjwa haya ya zinaa. Lakini sababu nyingine hatarishi ni kuwa na uelewa mdogo kuhusiana na magonjwa haya ya zinaa. Hujui ugonjwa wa zinaa ni ugonjwa wa design gani, unaambukizwaje, matibabu yake yapoje. Hii inakuweka wewe kwenye uhatari wa kupata magonjwa haya. Lakini sababu nyingine ambayo itakuweka wewe kwenye uhatari ni kuwa na magonjwa ya kuwa umeshawahi kuumwa magonjwa haya ya maambukizi, tunasema ni previous history of sexual transmitted disease. Kama umewahi kuumwa ugonjwa huu wa zinaa, unaweza ukaumwa tena. Lakini si hivyo tu, sababu nyingine ni kufanya au kutumia vitu ambavyo vinaharibu uwezo wako wa kiakili na kufanya maamuzi. Matumizi ya vilevi pamoja na madawa kwa ajili ya kujiburudisha yanaharibu uwezo wako wewe kufanya maamuzi. Hali hii inapelekea kwamba wewe kama mwanaume unajihusisha na ngono zembe, lakini pia kuweza kushiriki vitendo vya ajabu kama kujamiana mwanaume na mwanaume. Kwa hivyo hizi ni tabia hatarishi kwa ujumla wake, zinakuweka kwenye uhatari wewe mwanaume kuweza kupata gonjwa hili la ngono zembe au gonjwa la zinaa. Lakini pia tukiangalia magonjwa haya mara nyingi zaidi kwa sababu yanasababishwa na njia ya kufanya ngono zembe. Kwa hivyo unakuta mara nyingi watu ambao wanapata magonjwa haya ni wale watu ambao wana umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 49 kwa wanaume, kwa sababu kipindi hiki ndio kipindi ambacho wanaume wengi au vijana wengi wanakuwa wanajihusisha na masuala ya kujamiiana. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndo watu wengi sana wanakuwa wanapata magonjwa haya ya zinaa. Sasa hem tuangalie gonjwa moja baada ya jingine ili tuweze kuyafahamu ni yapi. Ugonjwa wa kwanza kabisa ambao unaathiri wanaume wengi ambao pia unasababishwa na hii njia yetu ya ngono zembe ni gonorea. Ni ugonjwa wa gono au kwa Kiswahili fanisi inaitwa kisonono. Kwa ugonjwa huu unasababishwa na bakteria ambaye anaitwa Neisseria gonorrhoeae. Huyu bakteria ambaye anasababisha huu ugonjwa, na ugonjwa huu unaathiri via vya uzazi vya mwanaume hasa hasa uume wenyewe, lakini pia rectum sehemu yake ya nyuma. Mbali na hapo unaathiri koo pamoja na macho. Huu ugonjwa wa gonorea ama kisonono. Lakini tukiangalia takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba kwa mwaka, tafiti ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani mwaka 2020 ni kwamba watu takriban milioni 82.4 wanakumbana na ugonjwa huu wa gonorea. Na kwa Tanzania upo na ukisadikika kwamba miongoni mwa tabia hatarishi au makundi ya watu hatarishi ambao wanaweza kupata huu ugonjwa kirahisi ni wale watu ambao wapo katika umri ambao wanaweza kushiriki tendo kikamilifu, tunasema ni sexual active age. Lakini pia kuwepo na resistance ya hawa Neisseria gonorrhoeae, hawa vimelea wenyewe pia huwa wameanzisha ukinzani na dawa za kutibu, kwa hivyo hali inayopelekea kwamba matibabu yake yanakuwa ni duni. Lakini pia mbali na hivyo kuwa na tabia ambazo zinamweka mtu kwenye uhatari ikiwemo kujihusisha na biashara za ngono, lakini pia wanaume kuwa na tabia ya kuingiliana wao kwa wao. Kwa hivyo hizi ni tabia hatarishi kwa Tanzania ambazo zinawafanya wanaume wengi wanajikuta wanapata ugonjwa huu wa kisonono. Sasa kisonono au gonorea, mwanaume ukiwa nao huwa unachukua siku 1 mpaka siku 14 kujidhihirisha, lakini pia huwa inachukua wastani wa siku 2 mpaka siku 7. Kuna kuambukizwa na kuna kuathirika. Kuambukizwa maana yake ni kwamba wewe una vimelea vya magonjwa lakini bado haujaanza kuonesha dalili. Kwa hivyo kuambukizwa na huu ugonjwa au na hawa bakteria kunachukua siku 1 mpaka siku 14, lakini wastani wake ni siku 2 mpaka siku 7. Lakini kuathirika ni kuanza kuonesha dalili za ugonjwa husika. Lakini kuathirika kwake mara nyingi ni wastani wa kwa hizi baada ya hizi siku 14 au baada ya hizi siku 7 ndo hapo mtu anaanza kuonesha dalili. Sasa dalili za kisonono ni zipi? Mwanaume cha kwanza ataonesha dalili ya kutokwa na uchafu kwenye njia yake ya mkojo. Atakuwa ana urethral discharge, atakuwa anatoka na uchafu kwenye njia yake ya mkojo, ambao uchafu huo unaweza ukawa ni purulent au mucopurulent, kwamba unakuwa ni usaha au unakuwa ni usaha ambao umechanganyikana na uteute. Lakini pia anakuwa na dalili ya dysuria, anakuwa anapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa. Lakini dalili nyingine mwanaume ambazo anaweza akazionyesha ni dalili kama ni mtu wa kufanya kujamiana na wanaume wengine. Kwa hiyo hawa wanao wanakuwa wana anal discharge, sehemu zao za nyuma au njia yao ya haja kubwa inakuwa pia inatoa maji maji, lakini pia huwa wanakuaga wanapata eye conjunctivitis, wanapata maambukizi kwenye sehemu yao ya macho, lakini hii ni rare sana, ni adimu kutokea. Kwa hiyo mwanaume ukiwa na dalili hizi, unatoka na uchafu njia yako ya mkojo, unapata maumivu wakati wa kukojoa, lakini pia sehemu yako ya haja kubwa kuna uchafu ambao unatoka, unapata vidonda vya koo, lakini pia kwenye macho yako kuna uchafu ambao unatoka. Hizi ni dalili moja kwa moja za kwamba wewe una ugonjwa huu wa gonorea. Sasa ukishajua kwamba una dalili hatarishi ambazo tayari wewe zinakuweka kwenye uhatari wa kupata ugonjwa huu, inabidi ufike kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Na ukifika hospitali au kituo cha afya chochote, tutachukua ule usaha kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi. Baada ya hapo matibabu yataendelea. Madhara ya huu ugonjwa wa kisonono au gono ni kwamba itakusababishia wewe mwanaume upate kitu ambacho kinaitwa infertility, ushindwe kupata watoto, ushindwe kutungisha mwanamke ujauzito. Na hii ni kwa sababu bakteria hawa wanaweza wakaathiri epididymis, wao wanasababisha epididymitis. Wanaathiri ile sehemu kwenye korodani ambayo kazi yake kubwa ni kutunza, kukuza, lakini pia kukomaza mbegu, inaitwa epididymis. Kwa hiyo hawa maambukizi wakivamia kule wanaenda kuziua zile mbegu zako za uzazi, lakini pia huwa wana tabia ya kuongeza pH kwenye ile epididymis, kwa mbegu za uzazi zinakufa. Mwisho wa siku wewe unakuwa huna uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito. Lakini pia maambukizi haya huwa yanasababisha maambukizi kwenye tezi yako dume, hali ambayo inakuweka wewe kwenye uhatari wa kushindwa kukojoa vizuri, ama ukikojoa mkojo unarudi. Kwa hiyo huu ndo ugonjwa wa kwanza ambao tunaita ni ugonjwa wa zinaa kwa mwanaume. Lakini ugonjwa wa pili unaitwa kaswende ama syphilis. Sasa ugonjwa huu na wenyewe unakuwa unasambazwa kwa njia ile ile ya sexual transmission, kwamba kwa njia ya ngono zembe, lakini hii ina njia nyingine zaidi ambayo tunaita ni vertical transmission, kwamba kama mwanamke ni mjamzito na ana ugonjwa huu wa syphilis, anaweza akamwambukiza mtoto wake. Na ugonjwa huu unasababishwa na spirochetes ambaye anaitwa Treponema pallidum, na huu ugonjwa unakuwa dalili zake zipo kwa hatua baada ya hatua, dalili zake zinakuwa zina hatua nne. Sasa ugonjwa huu una athiri watu kidunia. Takwimu ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani, takriban watu bilioni 1.2 wanaathirika na huu ugonjwa wa kaswende au syphilis. Na ugonjwa huu kwa mwanaume unaathiri zaidi ule uume wake kwa maana ya penis, lakini pia unaathiri scrotum, ile mfuko wake wa kubebea korodani na sehemu nyingine ambapo tutaona kwenye dalili zake. Kwa hivyo mwanaume ukiwa na ugonjwa huu wa kisonono wa kaswende, kuna dalili ambazo utakazozionesha. Dalili hizi zinakuwa zipo kwa hatua, zipo kwenye stages. Kuna stage ya kwanza ambayo inaitwa primary, kuna secondary, kuna latent na kuna tertiary. Sasa takwimu za ugonjwa huu wa kaswende zimetolewa na Shirika la Afya Duniani, utafiti uliofanyika mwaka 2020 ni kwamba kidunia watu takriban milioni 7.1 wana ugonjwa huu wa kaswende. Na hali za kimaisha ambazo zikitajwa kuwa ni hatarishi zinazosababisha watu wengi namna hii wawe na ugonjwa huu, miongoni mwazo ni kwamba wanaume ambao wanakuwa wana tabia za kufanya ngono zembe, lakini pia wanaume ambao wana tabia za kushiriki tendo wanaume kwa wanaume, lakini kuwa na uwezekano mchache wa kufika vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa screening, uchunguzi wa magonjwa haya ya zinaa hasa hasa kaswende. Lakini pia wamama katika kipindi chao cha ujauzito wanakuja kujikuta kwamba wanakuwa hawahudhurii kliniki vizuri, hali inayowafanya kwamba kufanyiwa uchunguzi na vipimo vya ugonjwa huu wa kaswende ili kumlinda mtoto ikiwa mama ni mwathirika pia inakuwa ni ndogo kwa sababu ya uhudhuriaji hafifu wa kliniki. Sasa ugonjwa huu una dalili gani? Ugonjwa huu dalili zake zipo ndani ya hatua nne, hatua ya kwanza mpaka ya nne. Na ukishapata maambukizi ya ugonjwa huu wa kaswende inachukua muda wa siku 9 mpaka siku 90 kuanza kuonesha dalili, kwamba katika kipindi hiki chote utakuwa ni mwathirika tu, unaishi na huyu Spirochete Treponema pallidum, lakini kuanza kuonesha dalili inachukua ni siku 9 mpaka siku 90 na wastani wake ni wiki 3, kwa maana siku 21. Sasa ugonjwa huu una dalili ambazo zipo katika stage. Stage ya kwanza inaitwa primary syphilis. Katika hatua hii ya kwanza utakuwa una dalili ya kipele, utakuwa na kipele kimoja katika eneo ambalo yule mdudu au yule kimelea cha ugonjwa alipitia. Kwa hiyo utakuwa una chancre at the site of inoculation. Kama mdudu alipita kwenye penis, ndo utakuwa una kipele maeneo hayo, na mara nyingi kinakuwa ni kwenye penis, lakini inaweza ikawa kwenye ile ngozi ya korodani kwa maana scrotum, inaweza ikawa pia kwenye mdomo. Inategemea na huyo mdudu alipita sehemu gani, lakini katika sehemu ambayo alipita unakuwa una kipele hapo. Lakini dalili ya pili katika hii stage ya kwanza unakuwa una non-tender lymphadenopathy. Kwenye miili yetu kwa kawaida huwa tuna lymph nodes. Hizi ni sehemu ambazo huwa zinatunza seli kwa ajili ya ulinzi. Kwa hivyo katika hii stage ya kwanza hizo sehemu zinakuwa zimevimba, lakini zinakuwa haziumi.
Kwa dalili za stage ya kwanza ni hizo mbili. Cha kwanza utakuwa na kipele katika eneo ambalo yule Treponema pallidum alitumia kupita, lakini dalili ya pili katika stage ya kwanza utakuwa una non-tender lymphadenopathy. Lakini kipele hiki huwa kinakaa muda wa siku 3 then kinaondoka bila matibabu ya aina yeyote. Sasa katika stage ya pili au dalili ambazo zitaonekana katika hatua ya pili ya huu ugonjwa, cha kwanza kabisa utakuwa una condylomata lata, utakuwa una vinyamanyama vipele ambavyo vinaonekana kama ua, ambavyo vitakuwa ni vibichi, vinakuwa viko moist, viko wet, sio vikavu. Iko cha kwanza. Lakini cha pili utakuwa una generalized lymphadenopathy. Sasa yale maeneo ambayo yanahifadhi seli kwa ajili ya ulinzi yanavimba ya mwili mzima, na maeneo haya au hizi lymph nodes zipo sehemu tofauti tofauti. Kuna ambazo ziko nyuma ya masikio, ambazo ziko mbele, kuna ambazo ziko chini kidogo, chini ya ulimi, kuna ambazo ziko shingoni, kuna ambazo ziko kwapani, zipo sehemu tofauti tofauti mwilini. Kwa hivyo utakuta sehemu hizi zote zimevimba. Lakini dalili nyingine katika hii stage ya pili utakuwa mtu atakuwa ana macular papular rashes, kwamba atakuwa ana vipele ambavyo vitakuwa ni takriban mwili mzima, lakini pia vipele hivi vitakuwa kwenye viganja vya mikono, lakini pia kwenye unyayo pia hivi vitaonekana. Kwa hivyo hii stage ya pili itakuwa na dalili hizi, na hizi dalili zitakaa kwa muda wa wiki 6 mpaka wiki 10 tu kwa mtu ambaye atakuwa hana matibabu yoyote. Baada ya hapo dalili hizi zitaondoka na mtu huyu ataingia katika dalili za stage ya tatu. Hapa dalili za stage ya tatu ambayo tunaita ni latent syphilis, hapa zipo za namna mbili. Kuna early latent syphilis na kuna late latent syphilis. Kuna stage ya tatu ambayo ni ya mwanzo kabisa, ambayo hii yenyewe atakaa nayo ndani ya mwaka mmoja, kwamba hapa penyewe atakuwa ni asymptomatic, atakuwa haoneshi dalili ya ugonjwa, dalili yoyote ya ugonjwa atakuwa hana, lakini ni positive serology. Ukimfanyia vipimo vya kaswende anaonekana anayo, lakini anakuwa hana dalili ya aina yeyote na anakuwa ana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine. Lakini kwenye late latent syphilis yenyewe hii inakuwa ni kuanzia mwaka mmoja na zaidi. Sasa hii yenyewe inakuwa haina uwezo tena wa kuambukiza. Na kama mtu ataendelea kuwa nayo zaidi ataingia katika stage ya 4 ambayo tunaita ni tertiary syphilis. Sasa katika hii stage ya 4 ni stage ambayo ataanza kuonesha madhara au complication za huu ugonjwa, na ambapo hii sasa itakuwa imeanza kuathiri system tofauti tofauti za mwili. Na hapa dalili zake ni dalili za madhara ya kutokutibiwa ugonjwa huu wa zinaa, ambapo mtu anaweza akawa na dalili za cardiovascular syphilis, kwamba ni kaswende ambayo tayari imeshaathiri mfumo wake wa moyo pamoja na mirija ya damu. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa na dalili kama aortitis, kwamba kwenye ule mrija wake mkuu wa kusambaza damu safi kwenda mwili mzima ambao ni aorta, utapata maambukizi. Lakini pia anaweza kapata aortic aneurysm, lakini pia anaweza kapata aortic regurgitation. Hizi zote ni complications au ni madhara ambayo yanatokea kwenye mfumo wake wa moyo na mirija ya damu baada ya kuwa mtu huyu hajatibiwa kwa muda mrefu mpaka amefika stage ya 4. Lakini si hivyo tu, madhara haya pia yanaweza kafika kwenye mfumo wake wa ufahamu ambao tunaita ni neurosyphilis, na hapa akaanza kupata complication tofauti tofauti, akionyesha dalili za kupooza, lakini mbali na hivyo akionyesha dalili za meningitis. Kwa kawaida ubongo wetu huwa una membranes kwa ajili ya ulinzi, huwa una kuta za ulinzi tunaziita ni brain meninges. Kwa hivyo hizi kuta kwa ajili ya ulinzi, hizi membranes kwa ajili ya protection, zikipata maambukizi ndo hapa mtu anapata brain meningitis. Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo mtu atakuja kuzionyesha mwishoni. Lakini mbali na hivyo, mtu huyu atakuwa ana the gummatous syphilis, kwamba atakuwa ana mabaka mabaka au ana makovu ambayo yanakuwa yanasababishwa na kuharibiwa kwa granulomas ambazo ziko sehemu tofauti tofauti, hasa hasa kwenye ngozi. Kwa hiyo ukishaona una dalili moja kati ya hizi dalili, inabidi ufike kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu. Na hii kwa sababu syphilis huwa inasababisha hasa hasa vifo kwa watoto, lakini pia na magonjwa tofauti tofauti kwa watoto kama mama ni mwathirika na akajikuta mpaka anafikia hali ya kujifungua na bado hajapata tiba ya aina yoyote. Kwa hiyo tunachokihofia zaidi hapa ni congenital syphilis, lakini pia neonatal syphilis. Kitoto kidogo pia kinaweza kikazaliwa na huu ugonjwa wa kaswende. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizi, moja kati ya hizi dalili inabidi ufike kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma ya afya. Lakini ugonjwa mwingine ni hepatitis. Sasa hepatitis ni homa ya ini, ni maambukizi ambayo yanaathiri ini na yanasababishwa na virusi. Virusi ambao wanasababisha hepatitis, mmoja anaitwa hepatitis B virus, lakini mwingine anaitwa hepatitis C. Hawa ndo ambao wanasababisha homa ya ini kwa asilimia kubwa zaidi hasa kwa ukanda wetu, lakini wapo na virusi wengine. Wapo kuna hepatitis A, kuna hepatitis E na hepatitis wengine. Sasa ugonjwa huu wa hepatitis una njia zake tofauti, mbali na ile ya ngono zembe, lakini kuna njia nyingine ambazo ugonjwa huu unaweza ukaenea. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni unprotected sex ambayo ni ngono zembe, ambayo ndo nguzo yetu au njia yetu mama kwenye somo letu la leo. Lakini njia ya pili ni unscreened blood transfusion, kama mtu akiongezewa damu ambayo haijafanyiwa uchunguzi na ina vimelea au hawa virusi, mtu huyo anapata hepatitis. Lakini njia nyingine ni kutumia vitu vyenye ncha kali ambavyo vimegusa tayari damu ya mtu ambaye ana maambukizi ya huu ugonjwa wa homa ya ini, nayo pia unaweza ukaipata. Lakini pia kutumia vitu vya mtu ambavyo tayari vimeshagusa any body fluid kutoka katika mwili wake, kama kushare mataulo na vitu kama hivyo, kushare miswaki, inaweza kukuweka kwenye uhatari wa kuweza kupata ugonjwa huu wa homa ya ini mbali na njia ya ngono zembe. Sasa Shirika la Afya Duniani lilitoa takwimu mwaka 2021 kwamba watu takriban milioni 29, watu takriban milioni 296 wana maambukizi ya hii homa ya ini ambayo yamesababishwa na hepatitis B virus, lakini watu milioni 58 inakadiriwa wana maambukizi ya hii homa ya ini lakini ambayo yanasababishwa na hepatitis C. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu hepatitis B virus ndo ambaye anasababisha zaidi ugonjwa huu wa homa ya ini tofauti na hepatitis C. Na tukija kwa Tanzania, 6% ya Watanzania ambao wana ugonjwa huu wa homa ya ini umesababishwa na hepatitis B virus. Na sababu ambazo zinatajwa miongoni mwazo ni ile ile ya kwanza ambayo ni unprotected sex, lakini pia kuwa na poor screening, lakini wengine ambao hawana chanjo inaweka katika uhatari. Sasa mwanaume ambaye ana huu ugonjwa wa homa ya ini anakuwa ana dalili gani? Sasa dalili hapa zimegawanyika, kuna acute hepatitis lakini pia kuna chronic. Kuna yule mtu ambaye ana hepatitis ya muda mfupi, lakini pia kuna yule ambaye ana hepatitis ya muda mrefu. Tukumbuke kipindi cha hepatitis kukuambukiza na mpaka kuanza kuona athari zake kwa hepatitis B inachukua mwezi mmoja mpaka miezi 6. Yaani ukipata maambukizi ya hepatitis B inakuchukua mwezi mmoja mpaka miezi 6 kuanza kuonesha dalili, lakini kwa hepatitis C yenyewe ni wiki 2 mpaka miezi 6. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye tayari kashaanza kuonesha dalili, dalili hizo ni kama vile mtu anakuwa anapata homa, lakini pia mtu anakuwa anahisi kuchoka muda mrefu, watu wanakuwa wana shida ya manjano kwenye macho, lakini pia kwenye ngozi anaonekana wanjano. Hii ni kwa sababu ya ini tayari linakuwa limeshaathirika, kwa hiyo linakuwa linashindwa kufanya vizuri ile kucontrol ile bilirubin. Kwa hiyo mwisho wa siku ile bilirubin inakuja kujideposit au inakaa kwenye mucous membranes za mwili sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa maeneo hayo ni kwenye macho, lakini pia kwenye ngozi. Kwa hiyo mtu atakuwa ana manjano. Lakini mbali na hivyo, mtu atakuwa ana dark urine, kwamba mtu atakuwa akikojoa mkojo wake unaonekana ni mweusi, lakini atakuwa ana pale stool, atakuwa akienda chooni kupata choo, choo chake kitakuwa kinaonekana cheupe au kinaonekana kama cha majivu, na hii ni kwa sababu kinakuwa hakina bilirubin. Kwa sababu gani? Ini tayari limeshaathirika, limeshashambuliwa na hawa virusi, either hepatitis B virus au hepatitis C. Na kama mtu akiwa ana chronic hepatitis, hepatitis yake ni ya muda mrefu, na mpaka tuseme kwamba hepatitis ni ya muda mrefu au homa ya ini ni ya muda mrefu, lazima iwe kuanzia miezi 6 na zaidi. Kwa hiyo kwa yule ambaye amepata homa ya ini miezi 6 na zaidi, ataonesha dalili za liver cirrhosis. Liver cirrhosis manake ni kwamba Mtu amekaa na homa ya ini kwa muda mrefu hajatibiwa, ama tena tuseme alikuwa hajagundulika, kwa hiyo tayari imeshaanza kumletea madhara, anapata hii liver cirrhosis. Ambayo hii liver cirrhosis ni kwamba ni hali ambayo ini haliwezi tena kurudi katika ufanyaji kazi wake wa kawaida, na tayari limeshaanza kutengeneza makovu na limeshaanza kupungua size. Kwa hiyo kunakuwa kuna hepatic shrinkage, ile liver linapungua size. Sasa dalili za hapa ni mtu unakuta tumbo lake linakuwa linajaa maji, anakuwa anapata ascites, lakini pia anakuwa na variceal bleeding, watu wanakuwa wanavujia damu baadhi ya maeneo katika miili yao. Lakini pia wanaume wanakuaga wana gynecomastia, unakuta ni mwanaume lakini anakuwa ana matiti mithili ya mwanamke, na hii ni kwa sababu miongoni mwa kazi za ini huwa ni kucontrol au pia kufanya maintenance, kubalance ule uzalishaji na uchakataji wa homoni. Kwa hiyo kama liver limepata shida, kama ini limepata shida, maana haliwezi kucontrol vizuri zile homoni, hali ambayo itamfanya mwanaume apate hormonal imbalance. Kwa hiyo estrogen zinaweza zikawa zinazaliwa nyingi zaidi, hali itakayomfanya yeye awe ana maziwa makubwa. Lakini mbali na hivyo, atakuwa ana dalili za kuonesha kwamba liver tayari limeshaanza kufeli, ikiwemo anakuwa ana portal hypertension, portal vein hypertension, kwamba kwenye mwili wa binadamu kuna mrija mmoja wa damu ambao unafanya kazi ukishabihiana na ini, unaitwa portal vein, una pressure yake pale inakuwa inaongezeka, na dalili nyingine nyingi. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo mwanaume ukiwa nazo ujue kabisa una viashiria vya kuwa na maambukizi ya hepatitis B virus na kuwa una homa ya ini. Ugonjwa mwingine wa zinaa unaitwa genital herpes. Genital herpes huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambao wanaitwa herpes simplex virus, na huu ni ugonjwa wa kujirudia rudia ambao unaathiri sehemu za siri za mwanaume. Na virus hawa ambao wanasababisha huu ugonjwa wapo wa namna mbili. Virus wa kwanza anaitwa herpes simplex virus 1, lakini virus wa pili anaitwa herpes simplex virus 2. Na hawa virusi huyu kirusi ambaye anaitwa simplex virus 1, huyu mara nyingi anapatikana mdomo kwenye oral cavity, lakini huwa pia anapatikana kwenye maeneo ya siri. Mbali na huyu yupo huyu mwingine ambaye anaitwa herpes simplex virus 2, ambaye huyu yeye sasa ndo maeneo ya sehemu za siri ndo maeneo yake. Kwa hivyo hata ukiangalia takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba watu takriban milioni 500 wana maambukizi ya huu ugonjwa wa herpes simplex virus au genital herpes, lakini unakuwa umesababishwa na huyu herpes simplex virus 2. Japokuwa herpes simplex virus 1 yupo naye pia anasababisha huu ugonjwa wa herpes simplex virus. Kwa Tanzania ugonjwa huu unawaathiri zaidi watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ndio wanapata sana huu ugonjwa wa genital herpes, na hii ni kwa sababu ile kinga yao ya mwili inakuwa imeshuka sana. Sasa ukipata maambukizi ya hawa virus herpes simplex virus 1 au 2, inakuchukua wewe siku 2 mpaka siku 12 kuanza kuonesha dalili za ugonjwa, ambazo dalili hizo tunazungumzia utakuwa una painful genital ulcer, utakuwa una kidonda au kipele ambacho kinakuwa kinauma sana, lakini pia kidonda hicho kitakuwa kina erythematous base, ile sehemu yake ambacho kipo au tunasema sehemu yake ya chini, kitako cha kile kipele kinakuwa ni chekundu. Lakini pia utaonesha dalili za maumivu wakati wa kukojoa, na utaonesha dalili za mkojo kurudi baada ya wewe kukojoa, urine retention. Utakuwa unakojoa lakini haumalizi kukojoa, mkojo mwingine unarudi, hamu ya kukojoa inakuwa haiishi. Lakini pia utaonesha dalili za kupata homa, mwili kuchoka, lakini pia utakuwa una lymphadenopathy. Zile lymph nodes zako zitavimba. Mbali na hivyo, kama ukikaa kwa muda mrefu au usipotibiwa kabisa, unaweza ukamsababishia mtoto naye akapata neonatal herpes, akazaliwa na huu ugonjwa. Hii mara nyingi inatokea sana kwa wanawake. Lakini ugonjwa mwingine wa zinaa ambao unaathiri wanaume unaitwa chlamydia. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria ambaye anaitwa Chlamydia trachomatis, na bakteria huyu anaathiri sehemu za siri, lakini pia anaweza akaathiri na sehemu nyingine ikiwepo sehemu ya nyuma kwa maana rectum, lakini pia anaweza akaathiri mpaka kwenye macho. Na Bakteria huyu Chlamydia trachomatis anasababisha huu ugonjwa kwa watu wengi sana. Inasadikika kidunia anasababisha ugonjwa huu kwa watu zaidi ya milioni 129, taarifa ambazo zimetolewa takwimu na Shirika la Afya Duniani. Lakini pia kwa Tanzania anaathiri zaidi wanaume ambao wapo katika sexual active age, umri ambao wana uwezo wa kushiriki sana au mara kwa mara ngono zembe au tendo hili la kujamiana wanaume kwa wanaume. Mbali na hivi ukipata maambukizi ya huyu bakteria ambaye tunamuita Chlamydia trachomatis inakuchukua wewe wiki 1 mpaka wiki 3 kuanza kuonesha dalili za huu ugonjwa. Na dalili utakazozionyesha utakuwa unatoa uchafu katika njia yako ya mkojo, urethral discharge, lakini utakuwa ukikojoa unaumia. Mbali na hivyo utakuwa unatoa uchafu kwenye njia yako ya haja kubwa kama ikiwa eneo hilo limeathirika na huyo chlamydia. Lakini pia utakuwa hauna comfortability, utakuwa una anal discomfort, hauna ile raha kwa sababu ya irritation ya huyu bakteria. Ugonjwa mwingine wa zinaa ambao unawakumba wanaume ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapa tunamzungumzia HIV. Sasa haya ni maambukizi ambayo yanakuwa ni ya muda mrefu na yanaathiri karibia system zote za mwili, na hii ni kwa sababu maambukizi ya virusi vya ukimwi yanashusha kinga ya mwili. Huu ni ugonjwa ambao ukiwa nao, kitu hatari zaidi ni kwamba huwa unashambulia kinga za mwili na kuzishusha kwa haraka zaidi, na huwa ni wa muda mrefu. Ugonjwa mwingine unaitwa HIV AIDS. Huu ni ukimwi. Unasababishwa na virusi vya ukimwi ambao tunaviita ni HIV, lakini huyu HIV au huyu kirusi cha ukimwi anasababisha AIDS ambayo ni Acquired Immunodeficiency Syndrome, kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo ugonjwa huu njia yake kuu ya kuenezwa ni njia ya ngono zembe, lakini una njia nyingine zaidi mbali na hii ya ngono zembe. Miongoni mwa njia kuna njia ya unscreened blood transfusion. Kama mtu ukihamishiwa damu ambayo si salama, unaweza ukapata maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Lakini mbali na hivyo kuchangia vitu vyenye ncha kali ambavyo vimegusa damu ya mtu ambaye ni mwathirika, inakuweka pia wewe katika hali ya kupata huu ugonjwa wa virusi vya ukimwi au ukimwi. Sasa mtu ambaye ni mwathirika wa hivi virusi vya ukimwi anachukua wiki 2 mpaka wiki 4 kuanza kuonesha dalili. Ukipata maambukizi ya virusi vya ukimwi unachukua wiki 2 mpaka wiki 4, wale virusi wanakuwa wanashambulia tu mwili wako, na inaweza ikakuchukua miaka 5 mpaka miaka 15 mpaka kufikia kuanza kuonesha dalili za ule upungufu wa kinga mwilini sasa. Na ugonjwa huu huwa unaathiri system zote za mwili, mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, mfumo wa uzalianaji, unaathiri system zote, mfumo wa fahamu. Ndo ubaya zaidi kuhusiana na huu ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba watu takriban milioni 39 wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi duniani, lakini kwa Tanzania population ya watu takriban milioni 7 wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wanakuwa wamepata kwa njia tofauti tofauti, lakini njia mama ikiwa ni ngono zembe. Sasa ukiwa na ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi, tumesema kwamba itakuchukua muda mpaka kuanza kuonesha dalili, na dalili hizo zimegawanyika. Kuna dalili ambazo utazionyesha katika hatua ya awali kwenye acute phase, na kuna dalili ambazo utazionyesha kwenye hatua ya muda kama umeathirika kwa muda mrefu, kwa maana ya chronic phase. Lakini pia dalili hizi Shirika la Afya Duniani huwa linakuwa limezitofautisha. Kuna stage ya kwanza mpaka stage ya 4 ya huu ukimwi au upungufu wa kinga mwilini. Lakini kwa kuangazia dalili ambazo zipo katika hatua ya awali, kwa maana acute phase, mtu atakuwa ana maupele mwili mzima, atakuwa anatoka vipele vipele, lakini pia atakuwa anatoka vidonda maeneo ya mdomoni na maeneo ya kwenye koo, lakini pia atakuwa ana generalized non-tender lymphadenopathy. Zile lymph nodes zake zitakuwa zimevimba. Lakini kwenye chronic phase kwa mujibu wa WHO, sasa yeye ndo atakuwa amezungumzia kuanzia stage ya 3 mpaka stage ya 4. Mara nyingi anakuwa amedili na kwamba mtu ashashambuliwa vya kutosha na hawa virusi vya ukimwi, Tayari kinga yake ya mwili imeshakuwa hafifu, yupo immunocompromised, kwa hivyo anaanza kupata maambukizi nyemelezi. Kwa hiyo anakuwa yupo katika opportunistic infections. Kwa hiyo hapa dalili zitakuwa zinategemea na ugonjwa nyemelezi ambayo mtu ako nao. Kama atapata kifua kikuu kwa maana ya tuberculosis, ataonyesha dalili za kifua kikuu. Kama atapata homa ya ini kwa maana ya pneumocystis jirovecii pneumonia, ataanza kuonyesha dalili. Lakini pia anaweza akapata Kaposi sarcoma na magonjwa mengine nyemelezi. Lakini mbali zaidi katika hii chronic phase, mara nyingi wanakuaga wana cachexic syndrome, ndo katika hiki kipindi ambacho mtu anakuwa amekonda kupita kiasi, lakini pia anakuwa hana uwezo sasa, mwili wake unakuwa hauna uwezo zaidi wa kuweza kupambana na maambukizi ya aina yoyote. Kila maambukizi yanayokuja yanamsababishia magonjwa. Sasa baada ya kuangalia haya magonjwa yote ya zinaa na kuweza kujua kwamba yana dalili gani, kutofautisha ugonjwa mmoja na ugonjwa mwingine, ili matibabu yake yawe vizuri zaidi kwako wewe, inatakiwa ujue unaumwa ugonjwa gani. Usione tu unatoka na uchafu kwenye njia yako ya mkojo kama mkaka, kama mwanaume, ukahisi kwamba hii inaweza ikawa ni gono. Hapana. Kuna magonjwa mengine ya zinaa ambayo sio gono na yanakuwa yanakusababisha wewe unakuwa unatoka uchafu kwenye njia yako ya mkojo. Kwa hivyo inabidi ufike hospitali, na vipimo sasa vitategemea na ugonjwa ambao wewe unaumwa. Labda dalili uliyoonyesha wewe ni ya kutoka na uchafu kwenye njia yako ya mkojo. Kwa hivyo ile urethral discharge, ule uchafu unaotoka ndio itachukuliwa na kwenda kufanyia vipimo tofauti tofauti. Lakini pia unaweza ukahitaji vipimo vingine vya ziada. Mbali na hivyo, matibabu pia yatategemea na namna ya majibu yaliyokuja na ugonjwa ambao wewe unaumwa. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yatahitajia dawa za kumeza, kuna magonjwa ambayo yatahitajia sindano. Mbali na hivyo, kuna magonjwa yatahitaji antibiotics, kuna magonjwa yatahitaji antivirus. Inategemea na wewe utagundulika una ugonjwa gani. Lakini tunafanya vipi ili tujikinge na haya magonjwa ya zinaa? Tumeona njia yake kuu ni ngono zembe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inabidi tuepuke ngono zembe, tufanye safe sex, to practice safe sex, tufanye ngono salama. Ngono salama ni ile ya kutumia kondom. Lakini pia kwa magonjwa kwa mfano kama homa ya ini, inabidi tuhudhurie katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo ya homa ya ini. Na hii chanjo ya homa ya ini huwa tunasisitiza kama inawezekana mtu apate chanjo ya ini katika nyakati tatu tofauti. Ikianza pale mtoto baada ya kuzaliwa apate chanjo ya homa ya ini. Lakini mbali na hivyo inabidi uwe una ile hali ya kwenda hospitali mara kwa mara kwa ajili ya kucheki afya yako, ili kama kuna hali yoyote ya tofauti uweze kutibiwa mapema, usiweze kufikia katika hali mbaya zaidi za ugonjwa. Wakina mama tutakuja kuwazungumzia, lakini nao inabidi wawe wanahudhuria kliniki kwa ajili ya kwenda kuchekiwa afya zao, ili kama wana magonjwa aina ya kaswende waweze kutibiwa, wasije wakasababisha wakajifungua watoto ambao wana matatizo kama haya. Lakini kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini kwa maana HIV, inabidi atumie dawa zake vizuri kama ilivyoelekezwa ili kuimprove immunity yake ya mwili, lakini pia kupunguza uwezo wa kuathiri watu wengine, lakini hata pia kuathiri watoto wake. Lakini pia kuwa na hali ya kwenda hospitali mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia afya zetu na kuepuka ngono zembe kwa ujumla na tabia zote ambazo zinatuweka katika uhatari wa kupata ngono zembe, ikiwemo kutumia vilevi pamoja na madawa kwa ajili ya kujiburudisha. Hivi vitu vinaharibu uwezo wetu wa kufikiria na uwezo wetu wa kufanya maamuzi, hali inayopelekea unajikuta unafanya maamuzi ya kufanya ngono ambayo si salama na inakuweka wewe katika uhatari wa kupata magonjwa haya ya zinaa. Nishukuru kwa kunisikiliza. Tukutane katika vipindi vijavyo.